Kama uko serious, we ni mtu makini na una dhamira ya kuishi maisha bora ya ndoa, lazima utajiongeza kufahamu mambo ya msingi zaidi kuliko muonekano wa mtu wa nje tu. Hii haimaanishi kwamba uoe kinyago. Muonekano wa mtu, kila mtu anapenda mtu mwenye mvuto, lakini hii haimaanishi kwamba iwe ndiyo kigezo chako cha kufanya uamuzi. Kuna mambo ya msingi ya kufahamu: familia anayotoka, kabila analotoka, marafiki zake, interest zake. Sasa hivi pia tunasisitiza fahamu, je, afya yake ya akili. Usije ukaoa mtu ambaye ana matatizo ya afya ya akili mkaanza kusumbuana. Pime afya za akili kabla. Kuna watu wamezaliwa na wana matatizo ya afya ya akili, lakini kuna wengine wana maradhi ya kurithi ya kudumu. Fahamu haiba ya mwenzako ni mtu wa aina gani kabla. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya msingi vya kuangalia ambavyo vinaweza kusaidia kuwa na uhusiano bora zaidi kuliko kaishia tu ana vihipsi, na siku hizi viko fake pia, ana bodi, ana barakoa hizi, kumbe barakoa ziko fake pia. Kwa hiyo vijana mjiongeze na mumtangulize Mungu zaidi. Tangulize Mungu zaidi, na pia mshirikishe wazazi, ndugu zenu, walezi waweze kuwa guide. Kwa hiyo kwa kijana huyo nisisitize kwa vijana wote, na haya nimeandika kwenye kitabu changu pia, vijana msikurupuke. Hili la huyu watoto wa kike wanaonekana kuwa juu kuliko wa kiume ni kweli, kutokana na uumbaji wa Mungu na kisaikolojia. Watoto wa kike au jinsia ya kike inapevuka haraka zaidi kuliko upande wa kiume. Na kwa msingi huo IQ, ule uwezo wa kiufahamu wa mambo mengi wa upande wa kike una dabo ule wa upande wa kiume. Kwa hiyo kijana wa miaka 20 wa kiume na binti wa miaka 20 ni watu wawili tofauti, ingawaje wana umri unaolingana. Kwa hiyo lazima tofauti zitakuwepo kwa sababu hizo, na vitu vingine vinachangiwa pia zaidi na malezi na makuzi. Kwa hiyo inashauriwa vijana wengi, ni muhimu katika kuoa na kuolewa, inashauriwa umri wa huyu kijana wa kiume uwe zaidi ya umri wa nani? Wa binti, kwa sababu pia kibiolojia mnafahamu kwa kuwa wanapevuka haraka pia wanachoka haraka. Upande wa kina mama, upande wa jinsia ya kike kuna kuchoka haraka. Sisi tunachoka haraka kwa labda kama kuna maradhi, matunzo mabaya, kuchezea ujana, kukosa nidhamu katika ujana, unakula chipsi mchana, jioni unakula tu, ufanye mazoezi, unakula tu zege hivyo, mnakuwa legelege na hivi, halafu mnatanguliza mno vijana mapenzi katika umri mdogo, mnamaliza nguvu zenu mapema. Kwa hiyo niseme hivi kwamba ni muhimu sana kufahamu tofauti ya umri wa mwanamke na mwanamume katika swala la kuoana ni swala la muhimu kwa ajili ya hiyo. Sasa hivi tunakutana na kesi nyingi sana za vijana ambao wameoa na kuolewa, hasa ambao umri wao umepishana kidogo. Kesi hizo ni nyingi sana, kwa sababu unakuta huyu binti anapofikiria mambo ya familia, anapofikiria mambo ya maendeleo ya familia, huyu kijana wa kiume anafikiria matanuzi. Yaani anafikiria vitu vingine kabisa. Kwa hiyo hii Mismatch tunaita kutokuendana huku, kama wakikosa maelekezo, miongozo, unakuta wengi wameishia kwenye migogoro. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni ukweli halisi wa kibiolojia na kiumbaji wa Mungu. Ni kweli upande wa kike wanapevuka haraka na IQ zao ziko juu zaidi kuliko upande wa. Kwa hiyo inabidi watu waangalie umri wao ili kusiwe na mismatch kubwa, yani wasipishane sana ili sije kaleta shida. Lakini sasa hivi unakuta pia kuna binti ana umri mkubwa kuliko kijana ambaye amefanya nini, ameolewa. Hiyo nayo imechangia matatizo mengi pia sasa hivi inapofikia swala la uwajibikaji na masuala ya kuridhishana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema tu kwamba elimu inahitajika kwa nguvu na vijana bado tunahitaji kuwaelimisha kama alivyosema Mzee Jengo, watu wapate elimu mapema kabla hawajafikia hatua ya kufanya maamuzi ya mwisho ya kutaka kuoa na kuolewa, na hata wakiyafanya bado waandaliwe sasa kuwa waume za watu na kuwa wake bora, na vijana wenyewe wawe tayari pia kusahihishwa na wawe tayari pia.